Yeah.
Makofi mengi kwa Game Boy.
Yo, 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 yo.
Njoo mwanangu hapa. Anaitwa Game Boy kutoka Arusha. Tulikuwa na of course Elisha James pia akiwakilisha Arusha. Huyu pia anatokea huko huko Arusha. Yuko chini ya chapa mabrand ya Arusha Boy, si ndio mwanangu eh?
Yes sir, yes sir.
Inakuwaje? Sogea kwa hapo kidogo.
Inakuwa ni mzuka sana.
Ehe. Hapo fresh.
Yeah, I'm OG bro.
Mara ya pili unafika hapa nini au vipi eh?
Yeah bro, mara pili, shukran sana nimefika hapa na nimeenjoy vibe pia, nimepata experience kidogo.
Eh. Okay.
Unajua kwenda sehemu mara moja, mara mbili, mara pili lazima uwe na experience.
Okay.
Kwa hiyo kitu nimechofurahi kuwa hapa ni kwamba nimekuwa na experience ya kufanya nilichokifanya hapa hivi tofauti na mwanzo.
Ndio. Okay. Hongera mzee, performance naona energy, tuko vizuri.
Nashukuru sana bro.
Uzee ni moja ya ngoma inayopatikana kwenye albamu yako ambayo umeiachia rasmi leo hii.
Yes sir. Yes bro, hii ni vibes in sadness.
Vibes in Sadness. Kwa mbona unaona tu mwanangu, watu wana matatizo zao na shida zao, lakini tu you have to vibe no matter what.
Yeah bro. Tuna vibe ya unajua kuna muda, yani tuongelee kwenye maisha, kila mtu anapenda raha, ila kila mtu anapenda raha, lakini tunapenda raha, tukitaji raha tunapata raha za muda mfupi, unajua eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Inatakiwa tutafute raha za muda mrefu, na kupata raha muda mrefu inachukua muda mrefu sana kuipata hiyo raha, unajua eh?
Sure.
Let's say kwamba mimi kwa mfano mimi labda ni doni, si ndio?
Ndio.
Na kutoa out wewe mwanangu, si ndio?
Okay. Ndio.
Wewe haujalipa kodi, haujalipa madeni yako mengine, si ndio?
Okay. Bills zingine nyingi.
Bills zako zile, nakwambia mwanangu wewe tuzitu club man, tuka vibe, si ndio? Mimi si doni. Ya tukifika club tuna vibe, tukivibe wewe unaona the way I spend my money, si unajua eh? Natumia naambia, unatamani kuniambia mwanangu, mimi na madeni.
Hii hela unaninunulia tungi, bora unipe nizuie nikalipe hata kodi.
Yeah, ila mimi nadaiwa kodi.
Ndio, nakuelewa.
Yeah, unajua huo ni mfano pia wa kwenye vibe in sadness. Na maana watu tukiwa kwenye furaha wengi, sio kila mtu anaweza kaa kwenye furaha alafu akawa ana enjoy furaha yake.
Ndio.
Wengine unakuta ni wana pretend tu kwa muda mchache, lakini wakienda wakilala hawalali hata usiku.
Okay.
Wengine inabidi walewe ndo waweze kulala, wengine inabidi wafanye mambo mengine ndo waweze kupata usingizi.
Usingizi, ndio.
Yeah.
Sawa. Vibes in Sadness.
Yes sir.
Ilichokufanya sasa wewe hii bana ndio iwe jina la hii album ni nini? What's so special kwenye hiyo album mpaka hiyo Vibes in Sadness ikawa ndio jina la album?
Unajua mimi mara kwanza nilitengeneza albamu yangu, nilitengeneza albamu ila nilikuwa natengeneza mikoa tofauti tofauti na maproducer tofauti. Bahati mbaya albamu yangu hiyo ikapotea. Ikapotea kwenye simu, albamu yangu ya kwanza.
Pole sana.
Ya, sasa ikanichukua, ila hiyo yenyewe niliita Thug Up to, I think so, Thug Up to Raise Up, kitu kama hicho. Ila sasa hiyo ikapotea, ilikuwa ina ngoma 15 hivyo hivyo.
Ndio.
Nilipotea kwenye simu, na maana kama nikienda Dodoma rekodi kwa producer huyu ananipa project nzima ili kuondoa ule usumbufu wa kutafutana. Ya, hiyo album ilipotea yote kwenye simu kwa sababu nilikuwa ninaitunza mwenyewe kwenye simu. Kwa hiyo sasa ule muda tena wa kuanza kuandika mziki, wa kumtafuta producer tena wa kurudia kile ulichokifanya, inakuwa ni sio, inakuwa ni ipo nje tena ya akili yako, sio vile ulivyotarajia. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze tena mchakato mpya wa kutengeneza album. Hapo mafans wana, mwanangu tu ngoma moja moja tumechoka, una lyrics fulani, kwa hiyo tunataka package, package, package.
Package yako.
Kwa hiyo sasa ile wakawa wana drive crazy. Kwa hiyo sasa ikabidi tena nijipange, lakini Mungu si athmani bro. Nikachukua kama miezi 4. Yaani hii album nikikwambia nimechukua miezi 4.
Kweli?
Yeah, trust on me.
Ah, kweli no mzee.
Mungu ananiona. Nimechukua miezi 4, miezi 4 kuikamilisha hii album.
Kuenda. Sasa.
Yeah, kwa hiyo yani nilitumia energy na hizi zile nguvu ambazo nilizozitumia mara ya kwanza nilipopoteza ile albamu ya kwanza ndio ziliniongezea nguvu ya na experience ya kutengeneza albamu ngoma ya pili. Na maana hii ngoma ya pili labda ile kwanza ningeita EP, hii ningeita album. Kwa hiyo yeah.
Okay. Lakini kuna idea baadhi zinafanana na moja ambayo imepotea.
Ngoma za nyuma. Hapana, unajua mimi kila beat naenda, mimi ni mtu ambaye nimekuja na producer wangu huyo hapo anaitwa Mega Touch. Nimekuja naye, yeah.
Okay, shout out kwake pia. Ndio ameandaa album ndio.
Yeah, ndo kaandaa album. Yaani ndo kafanya mixing ya album nzima.
Okay.
Nimerekodi kwa maproducer baadhi, ngoma baadhi, la kwake nimerekodi sana ngoma nyingi. Ya hizo kina 16 na nani.
Okay.
Yeah, ila ilichukua muda kutengeneza hii albamu yangu. Kwa hiyo the way nachukua muda bado sikujua kwa natakiwa nitengeneze albamu ya aina gani. Ikabidi sasa niite tu Vibe in Sadness kwa sababu Kuna muda nilikuwa napitia matukio ya kunipa furaha, naitwa labda Young Dee ananipigia simu, bro, twende sehemu fulani kwenye bata. Naambia bro, ndio wewe ni msanii, mimi ni msanii lakini sio apweche.
Mia peche alolo.
Yani unaweza ukawa na hela lakini bado you have something to do, unajua eh?
Okay.
Yule ni msanii na wewe ni msanii. Kile kitu kilichomfanya yeye mpaka akakupigia wewe simu ndio kitu ambacho kitakufanya wewe umpigie mtu mwingine simu, si unajua eh? Yeah, ila sasa nikaona ngoja tu niende. Lakini nikaenda nika vibe, nikaona mbona na vibe lakini bado na kipengele cha kurekodi album pia, umeona eh? Na yeye pia nilikutana naye alikuwa ananisikilizisha albamu yake fulani inaitwa Nyanguva Young Dee. Kwa hiyo nikaona kwa hapa na vibe lakini mimi nimepoteza album. Mwanangu katoa album imeenda, ila sio kesi. Kwa tuna vibe. The way nakutana na situation kama hizo za kualikwa sehemu ndio the way I'm vibe in sadness, unajua eh?
Unapata ideas. Oh yeah, nakuelewa.
Au sio wanangu? Kila mtu ana vibe in sadness hapo, unajua eh?
Okay.
Wewe unaweza ukawa umekaa unawaza ndio hujafaulu, huja nini, lakini bado kuna kitu kingine
Unachokiwaza unahitaji kukifanya.
unachokiwaza. Yeah, unahitaji kukifanya.
Sawa. Nikiangalia track list ya albamu yako naona kuna collab moja tu ndo naiona ya 16.
Na iko na Mwaisa pia, Mwaisa Mtumba.
Na Mwaisa, of course, hiyo na Mwaisa Mtubali.
Ndio.
Kwa nini album imekuwa na collab chache kiasi hicho?
Unajua wasanii, mimi sitaki kusema wasanii wakubwa wala sitaki kusema msanii, ila mtu unajua kama hii ngoma nilivyokuambia mara ya kwanza kuwa nilirekodi kwenye situation gani. Hapo before tayari nilikuwa nisharekodi na wasanii wengine albamu yangu ile iliyoisha. Unajua. Pia na nilishapata experience ya kuwa kufanya kazi na msanii mkubwa ni usumbufu. Umeona, nilikuwa natafuta brand, labda the way tu uwe uko karibu naye au the way ya kushow your love. Ila mimi na shout out to Young Dee, shout out to Nikki wa Pili pamoja na Belle 9. Hao ndio watu ambao nilifanya nao kazi. Kwa hiyo shout out to kwa sababu nilifanya nao kazi kwa moyo.
Ndio.
Ndio, na kuna wasanii wengine pia nilifanya nao kazi kwa moyo lakini track zao zimebahatika ku hivyo. Ila usumbufu uko pale unapokutana na msanii mkubwa, twende kwenye video, tukashoot video, umeenda kwenye video anaweza akakupanikia, wewe video yako umechelewesha bana, director mbona hajafika nini? Unajua zile zinakukata vibe ukiwa kwenye video. Unajua eh? Pia na mwingine anaweza msanii mkubwa, bro leo na video yangu tushoot, anambia mimi leo sina muda.
Okay.
Director ushampanga, usha hivyo, unajua.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi kitu ambacho nakiavoid kuanzia sasa hivi, mimi na avoid tu kupotezewa muda kwenye kitu ninachokifanya.
Okay. Kwa sababu unajifunza na kutokana na kilichopita.
Yeah. Yeah, najifunza kutokana na kile, na msanii yote yule ambaye anajua kwa labda kupitia msanii mkubwa anaweza akatoka. Hiyo ni mimi siwezi kuweka asilimia. Hiyo inaweza nikaipata asilimia 78.
Sawa, hongera bana, tuliwahi kupiga story na Trix Tonics akasema wewe ni mmoja ya watu ambao uliamini kwenye kipaji chake ukampa njia fulani. Sasa hivi tunamuona anaua kinoma noma Bibi Titi. Hongera kwa hilo pia.
Ya Trixie namuongelea Trixie ni anko wangu. Yaani akitoka mama yake anafuata yani ni anko wangu.
Mshua wako.
Yaani ni mtoto wa dada yangu. Yeah, ni mtoto wa dada yangu Trixie. Yeah.
Kabisa anakuita wewe mjomba.
Ananiita mimi mjomba. Kwa hiyo nimekuwa naye.
Mjomba game.
Nimekuwa naye, yani Trix nimekuwa naye. Trix alikuwa anaanza kucheza mpira, kacheza mpira, kanifuata mimi. Mimi nilikuwa nacheza mpira, yeye kanifuata mimi. Umeona, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo kampani yake mimi kubwa. Nimeingia kwenye mziki, akanifuata mimi, nimeingia kwenye mziki. Mimi nipo kwenye mziki, ananiambia sasa hivi nafanya mziki, yeye yuko shule. Ananiambia mimi tayari nishatoa mziki. Kafika chuo, kananiambia mimi niko radio hivyo. Naona mbona umeenda hivyo, lakini mimi ndo nimekuinspire, ila nikaona kwa sio kesi. Unajua stage, kila kitu ni stage. Unajua kila mtu akiamini kwenye stage zake. Unaweza ukawa na mtu labda anakusifia, labda nimepata kitu fulani, labda nimepata gari. Hauwezi jua. Yeye kapata gari mwaka huu, labda mwaka ujao yeye gari lake lishachakaa au ushapata gari lipya.
Okay.
Kwa hiyo wewe unajifunza kwake, haitakiwi kujisifia wala haitakiwi kujioshea.
Okay.
Inatakiwa uwe tu kawaida na uwe unatoa misaada kwa watu wengine.
Sawa.
Yeah, bro.
Producer ni aje kwa haraka haraka, time ikimbia kinoma, inakuwaje mzee wangu?
Kama inakuwaje sana.
Mzuka eh? Kwenye ku mixing ama goma haya kuna goma gani ambalo lilikupa changamoto kidogo likakufanya yani usilale uwaze tu kugoma kukaa na sound poa?
Actually kuna ngoma ambayo alileta Game Boy, ilikuwa na kikwazo cha percussion, yani aliniletea data ambayo afanya kwa producer mwingine, ilikuwa na vitu ambavyo mimi sina. Kwa hiyo ilichukua kama siku mbili hivi kuvitafuta vile vitu, kwa kuzunguka kwa Hitachi, kwenda kwa nani kwa nani kutafuta ambavyo vitu vimefanyika mle mpaka nimevipata.
Okay.
Yeah.
Ukafanikiwa kuwa. Goma gani unaipenda kutoka kwenye album yake?
Ngoma ya uzee.
Iliyotoka hapa kuperform mwana.
Ngoma ya uzee, ngoma ambayo Nzuri. Nadhani yeye mwenyewe kaifanyia video.
Chupa linachezwa hapa kali sana.
Yeah.
Unapatikana vipi kwa mitandao ya kijamii?
Producer Mega Touches, pote Instagram, Streets, Facebook na pote.
Okay.
Yeah.
Shukran Mega mwanangu.
Haina.
Sawa, mwanangu, inapatikana vipi album?
Album inapatikana kwenye all platform zote, ukiingia kwenye platform zote ukisearch Game Boy, ukiandika Vibe in Sadness, Vibes in Sadness, unaweza ukaipata hiyo, ipo kila sehemu na nimeitoa jana tu.
In Sadness. Hakuna noma. Shout out pia kwa Gentrix mwa kitabu, ana msupport mwanetu hapa na tunaona of course harakati album hii hapo imetoka, tumsupport sana kadri tunavyoweza. Nenda huko kwenye Instagram yake, gusa link iko hapo, utaona magoma hayo makali tunayozungumza hapa na wewe utaenjoy huo muziki. Mixing imefanywa na producer wetu Mega hapa na msanii wetu ndo huyu hapa Game Boy. Shukrani kwa time yako mwana, karibu sana hapa.
Yes sir. Thanks bro.
Ukishoot ma video kwenye hiyo album yalete uyatambulishe hapa, si nyumbani?
Haina noma bro. Yaani unajua albamu yangu mimi uzuri moja ina video zote. Albamu yangu. Mimi nimejipanga. Before sijatoa album nimejipanga. Yaani just imagine miezi 4 nimeshoot video zote.
Sawa.
Yeah. Ni connection kubwa sana.
Umetisha bwana.
Na director tofauti, ma producer baadhi tofauti.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Yeah.
Haikatai.
Big up.
Sawa, Lava Boy bado yuko ndani ya nyumba, huyu anaitwa Game Boy. Ka ilaunch of course album yake hiyo, nenda kaicheck kama nilivyoizungumza hapo awali, inaitwa Vibes in Sadness, unajua zile. So shukrani kwa time yako once again, tutaonana next time ukija hapa.
Asante sana.
Still on the deck anaitwa DJ Mona.
Shukrani bro.
Tu enjoy kidogo mixing za DJ Mona, alafu yule mkali wa singeli ambaye atakiwasha hapa yuko tayari ndani ya nyumba, anaitwa Lava Boy. But right now DJ Mona, let's go.